Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nilikuwa naomba kushauri Mheshimiwa Spika, kama alivyozungumza mbunge wa Arusha Mheshimiwa Gambo kwamba kuna mfumuko mkubwa wa bei. Mheshimiwa Spika, hili ningeomba kutoa ushauri wangu kwenye serikali kwamba ukiangalia leo bei ya mafuta tunanunua mpaka 3,000 huko kijijini. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba serikali ichukue swala hili kama swala la dharura. Tuone namna hata kama ni kupitisha bajeti ya dharura. Mheshimiwa Spika, serikali yetu kwa sasa inakopesheka. Tumefanya hivyo mara nyingi. Ilishuka bei ya korosho, serikali tukakaa hapa tukaipitishia hela tukaenda kurescue swala la korosho. Sasa kuna mfumuko wa bei ya mafuta Mheshimiwa Spika. Najua kuna pesa ambazo tuliweka kwa ajili ya miradi ya maji, tuliweka kwa ajili ya miradi ya barabara. Tunaweza tukaona namna kama ni kiasi gani kimebaki tukaziondoa, hata tukaenda kukopa ili tufidie. Mheshimiwa Spika, kwa hali ya kawaida mafuta shilingi 3,000 na tunakoelekea atapanda mpaka 3,200. Serikali isikae kimya. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu wake. Sasa hili ndione kama swala la dharura Mheshimiwa Spika, ili kama kuna uwezekano walete ajenda yote ya dharura hapa tuweze kutafuta pesa yoyote tuweze kushusha bei ya mfumuko wa bei hasa kwenye mafuta. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kuzungumza swala la TARURA. Mheshimiwa Spika, TARURA ndo kila mbunge anaitegemea hapa. Ukienda ofisi ya TARURA hapa makao makuu utapishana na wabunge 10 20 kwa siku. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na shida sana kwenye TARURA. Ukisikiliza waziri alienda pale wakasema wanaunda tume, hamna mwelekeo. Leo Mheshimiwa Spika, sisi tunakuwa wabunge wengine wawili kwenye halmashauri moja. Wameondoa meneja wa kila halmashauri, wameweka meneja wa wilaya. Lakini unamuondoa yule uliyemshusha unambakisha pale pale na cheo ni kimoja. Na wote walikuwa ni mameneja. Kazi haziendi wilayani huko mheshimiwa. Na ukiangalia TARURA hii, TARURA ndio tegemeo letu kila mtu hapa ndani. Tunatoa pesa nyingi na leo rais kaongeza zaidi ya bilioni 900. Lakini pesa walikuwa nazo hata kipindi mwaka wa kwanza wamebaki na bilioni 72, mwaka wa pili bilioni 100, mwaka wa tatu bilioni 130. Hizi ni ripoti za CAG Mheshimiwa Spika. Kwa nini sasa tusione namna ya kuiboresha TARURA ikakaa vizuri ili hizi pesa zisibaki kama bakaa, zitumike? Kwa sababu ukihoji humu kila mtu ana mabarabara mabovu Mheshimiwa Spika, lakini pesa zinabaki na bado tumeendelea kuwaongeza. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu wa mwisho, ninaomba sana Mheshimiwa Shabibu alizungumza juzi hapa swala la mafuta kuagiza kwenye bulk procurement. Hili swala Mheshimiwa Spika, hata kama tungeongeza hela bado mafuta hayawezi kushuka. Biashara huria ndo mwarobaini wa hili swala. Aruhusiwe kila mtu akaleta mafuta. Kazi yetu serikali tukusanye kodi, kazi yetu serikali tuwe na ipime TBS mafuta ni mazuri. Mafuta yako mengi sana mheshimiwa huko ya njia za panya ya nini, tungeshusha bei za mafuta. Sisi hatuna sababu ya kwanza kusimamia mafuta ya Waarabu kule. Sisi tunachotaka ni mafuta yashuke bei. Tukiruhusu kila mtu alete mafuta, watu wataungana na mitaji, wataleta mafuta ya wanavyojua wenyewe. Sisi tutakusanya kodi na tutasimamia swala la viwango, mafuta yatashuka bei. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana.